Mingi ile maneno kali kali tunaenda kuongea huko nje. So leo tumekuja kuomba Mwenyezi Mungu. First and foremost niseme pongezi. Nimetembea kanisa mingi ya PCEA Kenya hii. You have a beautiful church. Na mimi nikiangalia from the architecture, lighting, sound, choir, praise and worship, PCEA Utawala is a place to be. So, pongezi sana kwa kujengea Mungu nyumba ya kifahari. This is na mimi nikiwa Utawala pia nashukuru kwa sababu zamani nikiwa kijana. Oh, what a day. Tumeshukuru sana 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 kufika hapa PCEA Utawala. We have been looking forward for a long time to come here. Nilialikwa hapa zamani sana, umechelewa namna hiyo. Watu kwa sleeping on the job. Si wamelala kazini? We have been looking forward to come here. Tulialikwa hapa zamani tukiwa ofisini, tukatafuta nafasi leo na tumekuja na wageni. First and foremost, mimi ni member wa PCEA Kirimara West Presbytery, Ruguru Parish, Iganjo Congregation, Wamunyoro District. So, elders, deacons, deaconesses, group leaders, akina mama wetu wa Women's Guild, wazee wetu wa PCMF, sisi ni wana PCEA na hii kanisa yetu ni ya mtaratara, si ndio? So hatutaki mambo mingi, ile maneno kali kali tunaenda kuongea huko nje. So leo tumekuja kuomba Mwenyezi Mungu. First and foremost niseme pongezi. Nimetembea kanisa mingi ya PCEA Kenya hii. You have a beautiful church. Na mimi nikiangalia from the architecture, hewa, lighting, sound, choir, praise and worship, PCEA Utawala is a place to be. So, pongezi sana kwa kujengea Mungu nyumba ya kifahari. This is a way to go. Na tumshukuru, and once in a while tukipata nafasi. Na mimi nikiwa Utawala pia nashukuru kwa sababu zamani nikiwa kijana, nikiwa katika kazi ya administration, nilisoma hapa kwa polisi hapa Utawala Academy. Hapo ndio tulikuwa tunapiga bunduki na mambo zingine. Ndio naona hata wakijaribu kutupiga tunang'ang'ana kwa sababu tulipata training ya kutosha. So I lived in this area for course for a long time, so we are happy. Tuko na wageni wale tumekuja na hawa, tuko na viongozi wale wamechaguliwa. I'll just introduce them. Alafu hawa watasema moja mbili, then mambo ya nchi, mambo ya siasa tutaenda kuzungumza huko kwa wananchi, kwa sababu kanisa ya PCEA tumekubaliana the way we shall be working so that tukae vizuri. But before I invite the leaders, let me just say one thing. Sessional Clerk and elders. As PCEA Church, we are very unhappy that our church was attacked by goons and police in Mwiki in April last year. 10 months down the line, the goons have never been arrested. In our PCEA church in Kariobangi was Goons and police. Nobody has ever been arrested. The other day at ACK Witima Church, we were attacked by police with bullets, with tear gas. The people who attacked us are known. Investigations have been done. The CS Interior has refused for those people to be arrested. So we are saddened as Christians that we elected a president alikuja na Biblia, makanisa ya PCEA tukaunga mkono, na mambo ya goons na polisi kupiga kanisa, alituahidi haitafanyika katika uongozi wake. So we feel very saddened. This is the only time since independence where we have CS Interior and his PS, instead of protecting the people of Kenya, they are the ones organizing goons to cause terror and mayhem in the country. It is very sad. And as we approach 2027, we ask William Ruto to rein in on his CS and his PS to stop goonism, to stop chaos, to stop violence, because they are setting the stage for anarchy, where Kenyans can take the law into their own hands. Because if police are the ones attacking Kenyans, people are supposed to go to police for protection. So if the police attack the people, the people will, in the fullness of time, defend themselves. And that is disaster. That is creating room for anarchy in our country, a very peaceful country, an island of peace in the continent. We want to condemn in the strongest terms possible, the violence being unleashed on the people of Kenya by their very government that is supposed to protect them. Hiyo tu ndio ningetaka
Niseme kwa leo, mambo zingine tutasema pale nje. Let me first introduce the members of parliament elected. Where are they? Kujeni hapa muonekane, si ndio? Wacha kwanza nijipende, nianze na ile wa kanisa yangu ya PCEA. Si lazima tujipende. Huyu ni wa kanisa yetu ya PCEA, the Honorable Major Ndonk, ni mjumbe wa pale Embakasi pale Kayole, mpigie makofi. Huyu msichana mdogo huyu mnamjua, anaitwa the Honorable Jerry Maina, is a women representative for Kirinyaga. Huyu akamaga muruthi aikarire njege. Please sit down. Huyu kijana mfupi huyu na gukuhe ati gutinio, anaitwa James Munyoro. He is our member of parliament for Kigumo in Murang'a County. Huyu mnamjua, is my cousin. Hi cousins. Anaitwa Mheshimiwa Mawathe, ni jirani wenu hapa, the MP for Embakasi South. Tunaenda mkutano kwake tukimaliza. Huyu mnamjua? Bazenga. Bazu. This is the MP for Embakasi North, James Gakuya, na anawania kiti cha gavana wa jiji la Nairobi. Huyu anaitwa Onesmus Ngogoyo, ni Maathai Magwashi. Huyu ni mjumbe pahali Saitoti alikuwa member of parliament, Kajiado North, ndio yeye anafanya kazi hapo akiwa mjumbe na ni wa kanisa letu la PCEA. Pigie makofi. Mheshimiwa Makau is our cousin. Mwambie hi cousin. Is ngoja kidogo wewe. Wewe wacha maneno mengi, ninaongea kwanza. Huyu ni mjumbe wetu wa hapa Mavoko, mpigie makofi. Huyu kijana huyu mdogo ndio mheshimiwa wa bunge la kitaifa, ndio mjumbe wa Senate, ndio mjumbe wa Office of the President, wa Attorney General, wa kila mtu, serikali yote ya Kenya. Huyu ndio mheshimiwa. Is State House is in your constituency? Oh, yuko Dagoretti North.
Anaitwa Mheshimiwa Amos Mwago, is MP for Starehe. Pigia makofi. Huyu anaitwa Senator Kinyua. Senator Kinyua is the senator for the county of Laikipia, huko katika bonde la Ufa. Mpigie makofi. Huyu anaitwa Senator Kamau Murango, ndio senator wa Kirinyaga na anapigania kiti cha ugavana katika hapo Kirinyaga. Huyu mnamjua huyu? Mili. Eh? Eh? Millicent Omanga alikuwa seneta wetu, sasa ako hapa anapigania kiti cha women rep katika jiji la Nairobi. Millicent Omanga. Huyu muungwana anapenda kuimba sana, anaitwa Seneta Wambua wa pale Kitui. Tuimbie ile wimbo anaimbaga sana, watu wanafurahi.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Nakupenda,
Si yako sawa? Haya, leta hiyo microphone hapa. Kaa naye hapo karibu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Victor Munyaka. He's a doctor. Huyu alikuwa mheshimiwa hapo Machakos Town. Na hapo tumeongea na cousins wetu wamrudishe. Mwambie hi cousin. Asante sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kago, ni mjumbe wetu pale Mwiki, MCA wetu pale Kasarani. Mpigie makofi. Huyu kijana ni MCA wetu pale Varagwe, pale Gichugu, na ni shujaa. Siku nilifukuzwa ofisi, alienda akazuia ile soprano kuingia kwa ofisi kotini kwa wiki 2, na anataka kuwa senator pale Kirinyaga. Namtakia mema, pigie makofi. Huyu anaitwa Wakili Ndegwa Njiru. Haya, wewe leta hiyo microphone. Pia anapenda kuimba sana ile wimbo ile unaibagia watu. Wakili aimbe asiimbe? Haya. Haya.
Bwana asifiwe kanisa. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ othe mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo?
Asante, pigie makofi wakili, thank you. Huyu ni Mheshimiwa Mwangi Mpesa pale Genda, si ndio? Maragwa Murang'a, pigia makofi. Huyu ni Mheshimiwa Emma Wangui, nominated kutoka pale Nyeri. Pigia makofi. Huyu ni Mheshimiwa Muchina, MCA wetu pale Kerugoya Town. Huyu mrembo anaitwa Pauline Njoroge. Ni wale wanaitwa online warriors. Askari ya nini? Online. Nimesikia kuna kiti anatafuta hapa Nairobi, atanitafuta kama mzee anieleze ni kiti gani. Asante. Huyu anaitwa Pemwa, anatafuta kiti pale Kasarani. Huyu anaitwa Mora, wakili John, anatafuta kiti ya women rep hapa Nairobi.
MCA Kware Ward.
Hapa.
Moses Kitema.
Oh, pale Moses, eh?
Mahali tunaenda.
Moses Kitama ni MCA pale Kware Ward, ndiye host wetu, ndiye mwenyeji wetu. Mwambie hi cousin.
Women Rep Nairobi.
Breda huyu mrembo pia anatafuta kiti ya women rep hapa jijini Nairobi. Na hii kiti ya women rep itakuwa kivumbi.
Jane Musangi nominated na Kware Ward.
Jane Musangi nominated in Wiper. Pigia makofi.
Musango wa Pipeline.
Musango kutoka Pipeline, chama yetu ya Wiper. Asante sana.
Gangari nominated. Gangari nominated.
Gagari nominated Wiper, pigia makofi.
James Mwende Majority Whip Makueni.
Nani?
Majority Whip Makueni.
Majority Whip Makueni County Assembly, pigia makofi. Huyu kijana anaitwa Fanya Mambo, ni mtu ya TV, anasimama pale Dagoretti South. Sasa nyinyi mmekuwa wengi sana, sasa nitakati hapo. Wakili Nyamu anasimama pale Kasarani. Haya, nyinyi wengine nyote inua mkono sasa. Haya, asante sana, pigia makofi. Kuna huyu Kados, mnajua wewe? Deputy Speaker ya County Assembly ya Nairobi, pigia makofi. Sasa thank you very much. Na jeshi yetu kubwa ya one term, si ndio? Hiyo jeshi yote mnaona hapa ni ya one term. Wacha sasa nipatie viongozi nafasi. Ningetaka tumkaribie. Haya, nataka tumkaribishe our cousin from the Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa. Mwambie hi cousin. Hi cousin.